Wakazi wa Majengo Rompa wanapopigania haki yao katika mgogoro wa ardhi kwa miaka 20, wakazi hao sasa wanaitaka tume ya ardhi nchini kuingilia kati na kutatua mzozo huo ambao unahusisha mwekezaji mmoja anayetaka kujenga jengo sehemu ambalo limetengewa barabara. Swale na ambayo ni mkazi wa eneo hilo alisema iwapo ujenzi huo utaruhusiwa utakuwa kizuizi iwapo mkasa ya dharura itatokea.
Kwa ni barabara. Sasa kuna project inaendelea hapa, inasemekana ni ardhi ya mtu anajenga, na sisi tulikuwa tunajua hii ilikuwa ni barabara. Yote ilikuwa tunazungumzia kuhusu hiyo ardhi, tunataka haki tu itendeke. Tumejaribu, lakini tunaona kuna kuvutana kuvutana, mara kaunti wanatoa nini approval watu wajenge kwa barabara. Hata hiyo imetushinda sisi.
Kilio hiki kinajia wakati ambao mwekezaji huyu anaaminika amekuwa akigaidi agizo la serikali ya kaunti la kusitisha ujenzi wa jengo hilo.
Vipi mtu wana kaunti wanaijua hii ni barabara na bado wanatoa approval? Mtu anapewa approval anajenga. Wengine walijenga kitambo, kama unavyoona kuna nyumba nyuma yangu ni nyumba tayari na alipewa approval hivyo hivyo na kaunti. Sasa hatujui shida iko wapi. Mara inasimamishwa, anasimama siku ya pili anaendelea kujenga, mara anakuja anasimamishwa mara ya pili anakaa siku tatu nne tano anaendelea kujenga. Sasa hatujui shida iko wapi. Tunataka tuambiwe hii ni barabara ama ni nini.
Mtu ambaye anajenga hapa, yeye anasema anaweza atatumia pesa zake na atatumia pesa zote alizonazo kuhakikisha kwamba hapa pahali amejenga, na ako na ushawishi mkubwa kwa county government. Kwa hivyo tuomba serikali kuu iingilie jambo hili ama swala hili ili nini tuweze kutuokoa katika hili janga.
Baadhi ya wakazi wakisema iwapo jengo hilo litaendelea kujengwa litawanyima nafasi ya kuendeleza biashara zao kwani huwa wanaitumia kusafirisha bidhaa zao.
Na hii barabara inatusaidia kwa kufanya biashara zetu. Wakati tumetengeza vitu, wakija kuchukua wachuuzi wetu wanatumia barabara kutumia. Sasa ilikuwa tunaomba serikali kama itawezekana barabara ibaki kuwa barabara, kwa sababu itusaidie kwa sababu ya biashara zetu hapa Majengo. Kwa sababu tukiwachia nafasi ijengwe, biashara zetu tutafunga, hakuna mahali tutaenda na hakuna shughuli yote itafanyika.
Wamekuja wanataka kutengeneza barabara, watengeneze wajenge nyumba hapa. Itatufanya tuanze kuhangaika tena kama tunatafuta duka za kuuza. Hiyo itakuwa kazi ngumu sana.
Inakuonyesha main ndio inaelekea
Ziko huko eh.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.